I have something on my head, I have gloves on my hand, niko na apron. That means tuko jikoni. Once again, we are in Hurlingham at Waridi Paradise Hotel. And every time we come here, tunakujanga hapa tunakula some very, very, very sweet meals. And today we are here again tujue ni nini tutapikiwa.
Yes.
We have our chef here. We've been here with you before.
True. Yes.
Lakini for somebody who's watching us for the very first time, introduce yourself to our audience.
Yes. Oh, karibu karibu. At Morning Cafe, my name is Steve Mburu, chef at Waridi Paradise Hotel. Karibuni. Tuko jikoni leo. Tunachangamkia leo tunawapikia chicken wrap. Yes.
Chicken wrap.
Chicken wrap. Tunafunga funga makuku hivi.
What do we use to wrap it? When you talk about chicken wrap, unajua mtu anadhani ni, you know the way wanasemanga ile kitu ya smoky.
Yes.
I've forgotten how it's called. The way you take smoky and then it's wrapped na chapo.
Yeah.
Is that how chicken wrap is?
Tutengeneze ile ya huko mtaani, ile smocha ama nini. So yetu it will be a bit different na hiyo ya mtaani. So yetu tutatumia instead of kutumia chapati, tutatumia another bread, bado ni ngano, tunaita naan bread.
Okay.
Yes. Ama kuna watu wengine wanaitanga tortilla ama ile mkate ya kina Yesu. Unakumbuka ile mkate ya unleavened bread?
Okay.
That one.
Ile yenye sometimes, you know, when somebody is cooking chapo na haijaiva vizuri, it looks something like that.
Yes, actually inakaa tu chapo. But what is there, una notice the difference is haijapakwa mafuta.
Okay.
And still hiyo mkate tunatumia yeast. Hatutumii recipe ya chapo. Yes.
Is it sweet?
Very, very.
Very? How many minutes do we need for this particular meal that you're making, Sai?
Yes. Let's say from scratch, kama hujatengeneza those hizo wraps ama hizo naan bread, inaweza kutake almost an hour hivi.
Almost an hour.
Na utakuwa una
Aye. Now, we want to welcome, of course, our audience to also cook with us, even as we continue making this meal that you're making this morning.
Yeah, sure.
Are we starting from scratch as well with the naan?
Very, very, tunaanzia mwanzo kila kitu.
Hapo mwanzo. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Where do we start and what do we have here?
So our ingredients for the chicken wrap, tutahitaji hiyo ndio wrap ikue sasa, hiyo wrap hiyo nini ya kufunga ndio tutaanzia nayo.
Yeah.
So ingredients zake ni nini? Wheat flour.
Okay.
Unaweza tumia, ita depend na watu wenye unapikia. So tuko na wheat flour.
This is how it looks.
Then we have sugar kidogo tu.
Okay.
We have some yeast here.
This is a must-have or it's optional?
Hii ni, let's say it's a must. Juu lazima hiyo mkate ndio iitike mkate. Lazima uweke yeast ndio ifure.
Oh, okay.
So tutatumia yeast, some butter, and then somebody might opt instead of kumix na maji ama kitu kingine, mi nimeopt kutumia maziwa. Unaweza amua kumix na maziwa ama yogurt.
Oh, maziwa or yogurt?
Yogurt kitu yenye itabind, utatumia kama a liquid.
Flavored yogurt is okay or must it be plain?
Yeah, you can do vanilla. Kama wewe ni mtu wa kupenda flavors, you can do your best flavor.
Oh, wow. Okay.
Yes.
Interesting.
So for me, na nimeopt kutumia maziwa, some butter. Then hizo vitu zingine za kustuff. Tuta stuff chicken ndani, tuiweke lettuce, some tomatoes.
Okay.
So itakuwa kind of ni chicken na iko na salad ndani.
Okay.
So hapo utakuwa umekula a balanced diet.
A balanced meal.
Protein, it's carbohydrate, kuna matunda, nyanya ni matunda. Sio mboga tu.
Oh, nyanya ni matunda?
Yeah, it's a fruit.
You hear that?
It's a berry.
There's always been that discourse on social media everywhere.
Yeah.
Is tomato a fruit or a vegetable? Tell us down below tukiendelea kuwatch.
Yeah, it's a fruit. Yeah, ni vile sasa nyanya most of the time tunaipikanga. So pale kwa kupika and you find that matunda mingi we don't cook them. So mna sideline like it's not a fruit, but it's a berry.
Eat a fruit today. Nyanya is 5 shillings.
It's a berry. It's a fruit. So berries are fruits.
It's a fruit? All right.
Yes.
What is this?
This is cheese. Hii cheese pia tutatumia pale kwa kuku. Cheese inakuanga rich in calcium. So tunataka mifupa yetu pia ikuwe strong kidogo.
Okay.
Tunaongeza calcium. So pia ina enhance hiyo fermented flavor. Inatengeneza msosi inakuwa very fine.
Tamu kidogo.
Yeah.
Now for people who don't take cheese, kuna wale watu hawapendi cheese at all.
Yeah, kuna wale watu wako na allergies. Allergy, cheese ni dairy product. So for those who don't take cheese, una avoid tu.
So see, this is an optional thing.
Because huwezi, yeah, it's an optional. So to me it's optional. Nimeopt kuitumia juu ya hiyo fermentation na flavor hiyo.
Okay.
Yeah.
All right. Sawa sawa. Now that we have that said and done, we have our ingredients ready.
Yes.
What do we start with?
We will start with now that tunaitengeneza from scratch, tutaanza na kutengeneza hiyo wrap.
Yes.
Hiyo the dough, hiyo unga ya kutengeneza hiyo wrap. And because for the yeast to break in, ikuwe break down kwa hiyo unga ndio ianze kuproof, tunaitanga proofing.
Okay.
Ianze kuproof, it needs some time, irest kidogo.
Kuproof meaning ianze kufura kidogo.
Kufura, yes.
Yes.
Yes, yani kuchukua nafasi yako.
You know, Mburu love anapenda sana kutumia very, very big terms, but I'm here for you.
Yeah? Yeah, you have to take your space.
That's why I'm here.
Yeah?
Okay.
So for it to take its space pale kwa unga, lazima uimix vizuri kwa unga, then you give it time, it rest.
Okay.
So in the meantime inaendelea ku rest ama that proofing method, proofing time, unaweza sasa kuwa unatayarisha your chicken.
Okay.
And that's what we will do.
All right.
Tutengeneze our dough, then tuendelee kutengeneza kuku.
Okay.
By the time our kuku inakuwa cooked, our unga itakuwa ready. Then we roll and we go ahead.
Perfect.
Yes.
All right. First step.
So first step, tunatumia ama tunachanganya hii unga, but niko na unga ingine hapa. Hii nitatumia pale kudust, na maybe hii ikikuwa unaweza jipata umeweka maji mingi ama umeweka kidogo.
Yeah.
Yeah.
But it's the same.
It's the same, it's all wheat flour.
Okay. All right.
So then tutaweka our kasukari here. So for those wenye wanapenda vitu tamu, maybe for a person mwenye ako na shida na mambo na sukari ama nini, obvious hatatumia sukari. Maybe atatumia a little bit of chumvi, juu pia chumvi kuna vile inakuwa na hyper issues.
Yeah.
So yetu tuta season na kasukari, a pinch of salt.
Okay.
So mtu mwenye haezi tumia chumvi, haezi tumia sukari, unaweza ichapa hivyo, and maybe you can do some garlic pale ndani. Pia garlic kuna hiyo ka flavor inaletaga kwa hiyo unga.
Yeah.
Yeah. Na kuna herbs zingine tunawekanga inaitwa oregano such.
Okay. Okay.
Yeah, you can do herb.
But for this, hatuendi kuongeza those other things. Okay.
Saa hii yetu tutaweka some salt, tuweke kasukari vile nimeweka, then to mix na nini, yeast pia.
Okay.
Yeast unaweka kidogo tu,
A teaspoon.
a teaspoon is enough. Ina depend na wale watu unapikia. So them,
Let me demonstrate it for them very, very closely. This is the amount of yeast that was used, right?
yes, exactly that one.
Okay. Sawa sawa.
So mimi leo nimeamua kutumia maziwa. I love milk. So ndio nimeamua kutumia maziwa kutengenezea hii dough. But still kama unataka kusikia uchachu ya yogurt, well and good. Unaweza tumia ile plain yogurt.
Even mala?
Yeah?
Even mala can work?
Yes.
Okay.
Na kama wewe ni mtu wa kupenda flavors, you can do your flavored yogurt. Yes. But mala is the best kwa mtu mwenye hatumii any of the flavors ama mwenye hataki.
Okay. Okay.
Yeah. So hapa tuchanganye. And still unapatanga kuna mtu ana prefer kusoak yeast kabla uchanganye.
Okay.
Unaweza isoak kwanza na let's say maziwa ama kwa hiyo yogurt ama kwa maji, and then ukisha soak like 10 to 15 minutes ndio utakuja kuiweka kwa unga.
What is the difference between kusoak na kuweka hapo kutengeneza dough?
Ukisoak, when soaking it takes less time. Unaona hiyo yenye tulikuwa tunasema it takes its nafasi pale kwa unga ina take a less time, so hautahitaji kuiweka for a long time ndio iproof.
Yeah. Okay.
So what ukiweka hiyo style utachanganya tu juu already iko soaked, so it will take very less time kuproof.
Okay.
Let's say like 10 to 15 minutes itakuwa well to go.
Takuwa sawa.
Yes.
Okay.
You want me to help you kuongeza unga?
Yeah, you may. Yes, please.
Okay.
Kama imekuwa rojo. Weka weka tu.
Okay.
So pale home unaweza jipata your family maybe hamko wengi. Unashangaa, hey, leo tukule nini, tukule snack gani? Hii unaweza ikula kama main course, kule kama snack.
This is the best. A main course?
Yes. Hii utakula na ulale na uote ndoto zote mzuri zenye unataka.
Okay. Let me not judge it. Ndio tunaanza. Let me not judge it.
But for us, unajua hii in Africa ama in Kenya, si tumezoea kukula heavy meals.
Chakula ya ukweli.
Chakula yenye imejaa kwa sahani hata huoni the other side.